No, because sahii ndo nimeenda nikasikiza hiyo video ya rais vizuri, ndo nikuje na evidence. Kwani tena Talanta Stadium tena inaitwa Talanta Stadium? Mi niliacha tumeita Raila Amolo Odinga Stadium, tena amechange ameita. Usiku ulitudanganya pia hiyo, bwana rais. Usiku wewe ulitudanganya, tulisha celebrate. Usiku ulitudanganya pia hiyo. You know we are used to your lies, but one time. Sawa basi, Talanta Stadium it is.
This life, no balance. Kenyans has finally turned President Ruto into an influencer. Kenyans has turned President Ruto to an influencer. Now, you guys know the Talanta Stadium that is being built in Kenya. You guys know that the Talanta Stadium is the newest stadium that will be built in Africa. And according to reports, it's going to be the most beautiful stadium in Africa. I don't know how true this is, but according to reports, Talanta Stadium is going to be the most beautiful stadium in Africa. So Kenyans, instead of Kenyans to be advertising this stadium, they allow the president to be the one to be doing the advert. This life, no balance. Now you people have turned a whole president into an influencer. Look at what President Ruto is doing. Just look at.
Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana, mtapenda.
Since you people don't want to advertise the good work that is happening in Kenya, eh? See, even if a government is not all that good, but at least anytime they do something good, let us celebrate them. All right? Everything cannot be perfect at once. You see this stadium that is being built in Kenya, it is going to make me to come and stay in Kenya. It is going to make me to come and live in Kenya. Because this stadium is going to be one of the most beautiful stadium in the world, not just in Africa. Number one, is going to beat all stadiums in Africa, according to the amenities that the stadium is going to come with. Kenyans should start appreciating what they have because it is not easy. In fact, I'm happy on behalf of Kenyans. Eh? Talanta Stadium. If you know you're a Kenyan and you love good things, share this video. And let's celebrate together. Uh-uh. 2 minutes man.
Majamaa, lakini unataka kuniambia president namba uno lele aliamka tu ngware akaenda kwa stadium kutu address? Yaani leo namba uno alitoka tu State House ngware akaenda kushoot huko akitu address. Amechukua tu selfie anakula tu round kwa hiyo nini, kwa hiyo stadi mpaka akaamua kucheza ball juu ya mchangarau. Ah, wacheni mjamaa. Eh, nyewe mnapea jamaa pressure. Eh, bulanda.
Nimeona President William Samoei Ruto pale Talanta Stadium akicreate content ana inspect hiyo project, anatuambia mahaters, "Cheki mahali project imefika, mlikuwa mnadhani ni jokes, blah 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 blah," and everybody is like, "Hatujali, one time." And I think usually people talk whatever they want, but I think hii yote imeignitiwa na ile story ya Nelson Koech akiapologize hapo kitu gaslight hapo, anatuambia story ya ati he was misquoted. Yani ma comments hapo, yani watu hawajali, they don't care about Talanta Stadium. We're not going to eat Talanta Stadium, by the way, Mr. President. Ah, you guys, endeleeni hivyo. We need to remind them that their economy saboteurs. They've been, yani, they've been police brutality. We care about things that actually matter to us. Morocco is building even a bigger stadium kutushinda, lakini do you see the president all over doing behaving that way? Ah, at a bigger project than Thika Road.
Nakwambia ni Bulanda wewe sasa kujua leo Kasongo ameenda pale anajenga Talanta Stadium akachukua selfie na akaanza kujirekodi akasema tujionee wenyewe kwa macho venye Talanta Stadium inaendelea. Alafu akatuambia hii ni noma, tutapenda. Nakwambia ni Bulanda wewe sasa kujua. Hebu angalia Kasongo hapa.
Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana.
Mtapenda. Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana. Mtapenda. Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana. Mtapenda. Wangwana, mambo.
Wangwana, mambo.
Hii ni noma sana.
Itakuwa noma sasa wewe, hii noma sana si ni ule jamaa wa sab nani Kindiki. Sasa mimi nataka yangu niseme itakuwa sharp sana, ama watasema mimi ni sharp boy. Tuende tufanye ile ya weka mawe, lakini sasa sisi tufanye ya weka ushuru, weka ushuru, weka ushuru.
Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana. Mtapenda.
Wakenya mnasema nini kuhusu Samia Suluhu Stadium kule Tanzania? Nakwambia it is taking shape very nice. Hii hata itashinda Talanta Stadium ile ya Kenya. Imefika 70%. Shida ni waliweka mkandarasi, yani contractor ni Njoroge kutoka Kenya. Hiyo ndio shida peke yake. Juu unaona roofing wameweka mambao pale. Lakini manze, hii sahani inakuja vizuri sana, itakuwa sawa. Mi nikiangalia hii hata Talanta izifikia. Nina hakika kweli fainali itachezwa papa hapa katika ile sahani ya sorry, katika hii stadium ya Samia Suluhu hapa Tanzania. Mwanzo ni besheni ambaye kwa kweli inapendeza sana, inapendeza hadi wazungu. Nakwambia Samia Suluhu Stadium ndio stadium kubwa sana East Africa mzima. Mtu asikuja hapa sema ati Talanta. Talanta ni nini? Talanta ni nini?
Sasa vile nitafanya, umesikia nimetangaza juzi, nimesema kama kuna mtu kama wewe ambaye kwa kujifunza mtaani unajua kuwa fundi mason. Sasa niko na program ya kuweza wewe sasa nikuchukue, ujiandikishe uende kwa Nyota *254#. Yes. Alafu uenda hapo kwa Nyota kuna kitu inaitwa on the job training. Alafu utaenda hapo nitakupanga. Alafu uache hiyo uende ingine inaitwa recognition of prior learning. Yaani mtu kama wewe ambayo tayari unajua we ni mason tayari. Lakini huna certificate. Sasa nitakupanga nikulipie certificate, tukufanyie exam, tukupatie certificate. Next place unaenda ukiwa na certificate.
Hiyo ni vizuri kabisa.
Utajipanga?
Nitajipanga kabisa.
Umesikia nimesema nini? *25.